Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kwa mtandao tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na CARRYMASTORY na ujumbe ambao siku ya jana Rayvanny aliamua kumjibu Harmonize baada ya Harmonize kuwa yani, alianza Rayvanny kumwambia kwamba mambo mapenzi sijui ni kitu gani, kwa sababu kuna watu paka waliingia gym kutengeneza six pack, lakini wapi. Mwisho wa siku sasa hivi wamebaki na watu ambao wanakuwa wanaweka mabango barabarani kwamba wapo single. Umeona kwa ni freestyle ambayo kikweli ilikuwa ni just like ni utani fulani hivi, Rayvanny akawa anaamua kuenjoy, lakini Harmonize pia akaja akawa amemwambia kwamba naye pia akamjibu kiutani akamwambia kwamba sema we bro, hivi mapenzi ni nini jamani? Au unatakiwa ufanyeje ndio upendwe? I can't believe kama niko single tena. Asema nini? Siku nyingine usituite watu wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. You are so talented, Vanny Boy. Kwa maana yake anamwambia kwamba siku nyingine asimuite watu wengine ila uite wazazi wake ambao wametengana, akimaanisha mwanadada Kajala pamoja na Harmonize ni watu ambao wametengana, kwa hiyo ni wazazi wake na Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny pia akaja akamjibu. Nadhani siku ya jana aliweza kuwaletea kapteni hii taarifa, lakini mimi nataka kusogezea kile ambacho amekiandika CARRYMASTORY. Yeye Rayvanny alikuja akamjibu kumwambia kwamba ujumbe kwa kwamba freestyle ni utani tu. Usichukulie kama issue binafsi, don't take as personal, kama issue ambayo ni binafsi. Akamwambia kwamba sina vita wala chuki na wewe. Nafanya mziki in positive way. Kwamba freestyle tunafanyaga ni utani tu, usichukulie kama serious brother. Akamwambia usiwaze uzazi tu, usikute unamsema ni mme mwenzio, alafu akacheka. Kwa maana yake pia inaonekana Rayvanny pia huenda aishawahi kumzagamua mwanadada Kajala Masanja, kwa sababu anasema kwamba usiwaze uzazi tu, usikute unayemsema ni mume mwenzio, hivyo akaishia pale alafu akacheka. Kwa hawa washikaji sivyo, unaona wako peace. Inaonekana siku hizi utani upo wa kutosha, ndio maana nasema kwamba sina vita wala chuki na wewe. Kwa hiyo huenda sasa hivi hawa washikaji wakawa wameshapatana, na tutegemee siku moja tukaona collab kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Huo ndo wanaume, mambo yanaisha afu na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Wasa kwamba Rayvanny kajibu kuwa huyu ni CARRYMASTORY akasema kwamba Rayvanny kajibu kuwa amemtania tu asimaindi. Huenda nimemwenzie pia. Ile familia haishindwi, ila siku moja Harmonize na Rayvanny watakuwa marafiki, wameanza kuelewana taratibu. Lakini sasa hapo huenda ni mume wake, huenda ni mume mwenzie, ndo pamenichanganya kweli kweli. Kwa hiyo inaonekana Kajala pia alishawahi kutoka na Rayvanny. Jamani, kama itakuwa ni hivyo kikweli mambo atakuwa ni baraa. Mambo atakuwa ni baraa sana. So mbona sasa Kajala wanamchukulia kama leso tu leso jamani, wanazotumia kupangusa jasho zao wakati wa show. Jamani, hebu muheshimu huyo mwanamke mnayemuita mme wake, na huyo pia mnamuita mme wake pia. Hivi mlikosa cha kumwimbia watu? Mbona vipaji ni vingi tu. Huo muda mnapoteza, upatieni vijana wengine wafanye kazi, watumie huu muda kuleta mziki mzuri. Jamani, kama kweli Kajala ametumika na hawa vijana wote, amejizalilisha sana. Yaani wametembea naye wote. Kajala ametembea na Harmonize, lakini vile Harmonize akatembea na Paula. Rayvanny katembea na Paula, lakini pia Rayvanny katembea na Harmonize. Lakini hatuna uhakika jamani, tusiconfirm kwa sababu Rayvanny tu kasema hivyo. Tukaamini kwamba ni moja kwa moja hawa watu washatembea na Kajala wote. Wasema sasa mbona hapo Rayvanny ndio katake it personal. Makonde yeye amechukulia utani kabisa kwenye posti yake. Wasema kwamba hii ni dharau kwa mama na mtoto. Kwa hiyo inaonekana wote washatembea na Kajala. Hii ni aibu kubwa sana kwa kutokea katika kizazi hiki cha sasa. Wasema kwamba du, mmemwenzio tena. Jamani, mbona muona makubwa haya? Nilikuwa sijui anamaanisha nini. Sasa nimekaa kwa makini, nimesoma, nimekuja kugundua kumbe Rayvanny inaonekana naye pia ashaga mzagamua mwanadada Kajala Masanja. Hii ni aibu kubwa ya dunia kwa kutokea. Nasema Rayvanny Harmonize ndo kiki yako iliyobaki mjini. Rayvanny Harmonize ndo kiki yako iliyobaki mjini. Huna jipya huko na humwezi Konde. Kwanza siku si chache unapotea kabisa nyambafu wewe.
Unasema kwamba Kajala ajifunze kitu, anadhalilika mno jamani, anadhalilika mno. Wote hawa wanamdhalilisha. Hakuna mtu ambaye anaonyesha true love kwake. Wote wanamtukana, wanakumfedhesha tu. Unasema mpenzi wako anachepuka, njoo DM nikuunganishe upate mawasiliano yake kuanzia SMS, calls, location na WhatsApp. Unatuma namba yako na yeye na yake, anakutengenezea special web page inayotunza mawasiliano yake kwa gharama ya 27 tu. Okay. Unasema Kajala ajifunze kitu, anadhalilika hovyo sana kwa kweli. Yaani naumiza mno. Hata kama ni mimi nikisoma ujumbe lazima nijisikie vibaya. Unasema kwamba mmemwenzie kwa Paula au kwa nani? Mbona mimi sijaelewa jamani? Unasema kwamba huyu Rayvanny naye na ufupi wake kama kisigino cha pweza. Mbona anatafuta tu laana kwa fujo hivi? Ifike mahali ajue kumdhalilisha mwanamke umeidhalilisha jamii. Kwanza ikuwa lazima ajibu hivyo. Yaani kiukweli inaonekana hao wote wanatembelea kiki za kijinga. Sasa unamdhalilisha mama wa watu au unamwongelea Paula. Wasema Mnyakyusa kama lijinga tu na wivu umemjaa tu wa kijinga kijinga. Wasema kwamba ndio maana akaunti zako zimefungwa umbwa wewe. Wasema kwamba anamtania mtu asiyeongea naye na kumdisi, hiyo si jokes, ni kutokumheshimu, disrespect inakuja kwa njia nyingi, na hata alivyomaliza pia akamdisi zaidi kwamba nimemwenzie, that is more than keeping on disrespect kwake. Sema likoje jamani Mnyakyusa? Yaani mambo yake tu ya kijinga kijinga tu, hajawahi kuwa na vitu vya maana. Wasema aibu naona mimi Kajala da sio kudhalilishwa huku jamani. Yaani wote inaonekana wamekutumia. Wasema kama Vanny Boy ni mjinga, kwani kulikuwa kuna haja gani ya kujibu hicho kitu? Wasema ina maana Harmonize kalala na Paula pamoja na Kajala. Vile vile Rayvanny kalala na Paula pamoja na Kajala. Wasema sasa hapo wanamtusi nani jamani? Mbona mimi sijaelewa? Anayetukanwa hapo ni yupi? Ni Kajala au ni Paula? Wasema hii ni dharau kwa mama na mtoto jamani. Eti mmemwenzio. Aibu kwa Kajala, aibu naona mimi. Aibu naona mimi. Hii mambo ni hatari kweli kweli. Hii mambo ni hatari kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako chini hapo na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia sisi, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na ni mtu pekee ambaye anakusogezea taarifa zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kila siku. See you once you see me kwa taarifa zaidi.